Oh, robo sakaya ndalabo. Katika jina lako Yesu. Sante Bwana wa Bwana. Amen. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba mic ikae vizuri, haijakaa, sauti haijakaa vizuri. Amen. Barikiwe sana, karibu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Amen. Asante sana. Asubuhi ya leo hii nina furaha kusimama mbele ya madhabahu hii na kuhubiri maneno haya. Ijumaa tulikuwa na ibada nzuri na tulihubiriwa neno la Mungu na Bwana alionekana katikati yetu. Tuseme amina. Jameni, amina. Naomba unipungie mkono, punga mkono. Punga mkono. Watu wa Mungu tusalimiane wote tuseme amen. Mungu tusalimiane wote tuseme. Yo, watu wa Mungu tusalimiane wote tuseme amen. Mungu tusalimiane wote tuseme. Oh Bwana asifiwe. Amen. Oh Bwana asifiwe. Amen. Ee Bwana asifiwe. Amen. Ee Bwana asifiwe. Amen. Oh kama simwe. Amen. Oh seba kujue. Amen. Kama togire. Amen. Ni hivyo hivyo. Mpigie Mungu makofi makubwa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ijumaa tulikuwa na ibada nzuri na Bwana alionekana, sema amina. Nakumbuka kisa cha Yona ndani ya tumbo la samaki ni kisa cha kusisimua sana. Haleluya. Unajua ndugu zangu wapendwa, Mungu ametuita katika wito mkuu tumtumikie. Na Bwana alipokuokoa amekuleta hapa kwa kusudi ili umtumikie. Sema amina. Jamani, amina. Kwa hiyo asubuhi ya leo hii Bwana ameniambia niongee na wewe kuhusu sisi tuliookoka kumtumikia Mungu. Kichwa cha somo kinasema tumeokoka kumtumikia Mungu. Kichwa cha somo kinasema tumeokoka kumtumikia Mungu. Tunaona habari ya Yona. Yona Mungu anamuita. Anamuita katika mazingira magumu. Anamuita katika utawala ambao ulikuwa haueleweki. Nchi imetenda dhambi, watu wametenda dhambi. Wanasaidie sana. Jamani, amina. Mungu naye amekasirika. Ogopa Mungu akikasirika. Haleluya. Unajua kipindi cha Yona Mungu alikuwa amekasirika, anataka kuwaua. Haleluya. Anataka kuwaua. Mungu amekasirika. Si Mungu anakasirika? Anasema kwamba nitawaangamiza. Na mtu mwingine aliyemwambia usipotubu nitakuua, Ezekiel. Bwana saidie sana. Jameni, amina. Jameni, amina. Mtu mwingine aliyekufa ni mfalme Ahabu. Nafikiri ni Ahabu. Alidondoka Ahazi alidondoka kwenye ghorofa lake. Bwana saidie sana. Akavunjika vunjika. Badala ya kwenda kuuliza kwa Mungu wake, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, akaenda kuuliza kwa Mungu wa Zeribubu.
Beelzebubu. Aya, fungua Wafalme wa Kwanza nafikiri. Beelzebubu, Mungu wa Ekron. Mungu wa nani? Fungua ile Wafalme, nafikiri itakuwa ni Wafalme wa Kwanza, wa Pili. Wa Pili sura ya kwanza. Mungu wa Beelzebubu, Mungu wa Ekron. Bwana akamwambia, kwa kuwa haukusikia neno la mtumishi wa Mungu Eliya, utakufa. Akafa. Amina. Akafanya nini? Alikufa. Kwa hiyo Mungu huwa ana ghadhabu, Mungu huwa anaua. Sodoma na Gomora walikufa au hawakufa? Walikufa, wakufa? Eh? Wapendwa, walikufa hawakufa? Wangapi wanasema walikufa? Nyosha mkono juu. Wangapi ambao wamesoma kwamba Mungu aliwaua watu wa Sodoma na Gomora? Mikono juu, ambao wamesoma kwenye Biblia. Haleluya. Wengine hawajui, wengine hawaelewi. Sodoma na Gomora iliangamizwa, kiberiti kikashuka, halafu wakaunguzwa. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Mungu amekasirika, maovu yamekuwa mengi wapi? Sodoma na Gomora. Dhambi zilizoua Sodoma, zilizosababisha Mungu akasirike mpaka ashushe moto. Ya kwanza ilikuwa ni dhambi ipi? Grace, ilikuwa ni dhambi ipi? Simama useme, wakupe kipaza sauti. Sijawahi kusikia sauti yako kwenye kipaza sauti leo. Leo ndio tunaisikia. Amen. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni ipi? Moja tu.
Uasherati na uzinzi.
Uasherati na uzinzi. Tumpigie makofi makubwa sana. Namba mbili, Neema, tuambie dhambi ya pili ilikuwa ni ipi? Fanya haraka basi, usitembee kama ambaye hujala jana. Dhambi ya pili, dhambi waliotenda watu wa Sodoma, alafu Mungu akakasirika akawaua. Dhambi ya pili. Ya kwanza ni uasherati nao, ya pili
Kumkataa Mungu.
kumkataa Mungu. Umefeli. Eh? Esther. Mpe Esther. Dhambi ya pili,
Uongo.
uongo. Umefeli. Anasaidia sana. Mariamu,
Mimi najua uasherati na uzinzi.
uasherati na uzinzi. Yaani ndicho kilimfanya Mungu ashikwe na hasira kabisa kabisa, yani angalie Sodoma na Gomora. Kwani wazinzi hawakuwepo siku zile? Walikuwepo. Kuna dhambi ambayo ilikuwa ni machukizo. Natolia.
Kuabudu miungu.
Eh?
Kuabudu
Ama kweli hamsome Biblia. Msaidie sana. Hamsome Biblia. Sodoma na Gomora kilichosababisha Mungu akasirike mpaka unaona akashusha moto. Halafu sikiliza, sikiliza. Malaika walioleta zile habari, malaika wa jamaa wakawatamani. Sio wanawake, wanaume wakawatamani. Eti mnakwepa. Unajua nayo hiyo nayo ni mbaya hiyo. Hamzisemi ili iweje? Tobias.
Kuingiliana kinyume na maumbile.
Nyoka.
Ufiraji.
Na hiyo umesema moja, ya pili poti. Mpaka watu waseme oh. Ushoga umeainisha hapo. Usimpe labda. Sema huo ufiraji ndio ushoga. Nilisema sasa ndio umepewa madhabahu na leo unatuhubiria somo la Sodoma na Gomora poti, alafu unashika maiki unafika hapo unakwepa. Mwalimu unakwepa kwenye Sodoma na Gomora, unatufundisha mengine, filaji unauacha na ushoga unauacha na usagaji unauacha. Sasa tutakuwa umetufundisha nani? Ndicho nataka tunyoke. Mwingine anasema ni aibu. Tena Biblia za Kihaya na Kirundi zimenyosha. Sisi kule Biblia za Kirundi na Kinyarwanda nasema abagabo bendana, wanaume ambao wanaoana. Halafu nasema wanawake ambao wanaoana, wanafanya mapenzi ya jinsia moja, halafu mnaogopa. Na hii imesababisha dhambi zisikemewe makanisani kwa sababu eti ya kutaka kuficha ficha, lakini kumbe kanisani zimo na zinafanywa na viongozi washirika. Wanasaidie sana. Kwa hiyo Mungu akakasirika kama kwa sababu ya wanaume kuoana, wanawake kuoana. Hiyo dhambi ilimchukiza Bwana na leo inamchukiza Bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa anaua. Bwana saidie sana. Wakati wa Nuhu Mungu aliua hakuua? Aliua. Biblia inasema dhambi zikamfikia mpaka wapi? Mbinguni. Akasema mwanadamu amekuwa nani? Bwana saidie sana. Mwanadamu amekuwa nani? Hivi unapofika kwenye sentensi, Biblia inasema mwanadamu akawa mnyama. Mnyama maana yake nini? Hilo andiko ni zito, limefunika mambo mengi ya aibu. Inawezekana nao walikuwa wanasagana, walikuwa wanaume wanaoana. Nyote mniangalie, amen. Hapa ni kanisani, sema amen. Na kanisani ni mahali pa kukamua majipu na kuyatumbua. Sema amina. Kama jipu umelificha, kanisani tunatumbua. Kanisani ni mahali ambapo hakunaga unafiki. Kama ni dhambi unaisema kama ilivyo, kama ni uovu unausema kama ulivyo. Na haya ndiyo yamesababisha makanisa mengi watu kubakia ni wafuasi wa dini, wa dhehebu, kwa sababu hawaambii ukweli. Mungu aliangamiza kwa sababu ya watu kutokutenda haki, kutokutenda mema, ni watu wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu ana kiboko. Mungu huwa anafutilia mbali watu. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Nataka nikuweke vizuri siku ya leo na nataka nikuhubiri maneno yenye akili. Sema amina. Unajua watu tunatembea katika uovu kana kwamba Mungu hayupo. Watu tunatembea katika dhambi kana kwamba Mungu haoni. Watu tumeshindwa kufikia hatima ya kuishi maisha matakatifu na ya kumtumikia Bwana kwa kuwa tumeokoka, tunajificha ndani ya ulokole na dhambi tunazitenda na ubaya tunautenda. Yesu anataka tubadilike. Mungu anataka tubadilike.
Na huwezi kuziona mbingu au pepo kama hautabadilika. Na dalili za watu ambao wameokoka na kubadilika, wanatembea na Mungu. Haleluya. Wanaishi na Mungu, wanasemezana na Mungu, na Mungu anawajibu. Sema amina. Na wanakuwa ni watu sahihi katika mahali sahihi. Sema amen. Na wanakuwa ni watu sahihi katika ibada sahihi. Sema amina. Wanakuwa ni watu walokole waenda mbinguni wenye misimamo kama ya Stefano, kama ya Filipo, kama ya Bwana Yesu na kama ya Paulo, halafu na kama ya Vedasto isiyoyumbika. Sema amen. Semeni amina. Kwenye wokovu lazima tuonyeshe misimamo ya wokovu na tuonyeshe kwamba sisi sio wale wa dunia, sisi sio wale waenda jehanamu, sisi ni waenda mbinguni. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akaangalia Sodoma na Gomora akaona wametenda dhambi, akaangamiza. Mungu akaona wakati wa Nuhu hao watu wametenda dhambi, wamekuwa kama wanyama wanatenda dhambi, akawaua. Hatutaki kufa kwa ajili ya dhambi, sema amina. Hatutaki kufa kwa ajili ya watu wasiokuwa na maadili ya kimungu, sema amina. Wapendwa, katika vitu ambavyo vinalitesa kanisa ni pamoja waliookoka hawaishi maisha matakatifu, hawatembei na Mungu, hatuishi na Mungu, na matokeo yake Mungu amejitenga, amekaa mbali na sisi, amekaa mbali na wewe. Na ndiyo maana anasema sehemu nyingine, niondoleeni kelele za ibada zenu na nyimbo zenu na mahubiri yenu na kuimba kwenu. Anasema niondoleeni kelele, kwa sababu Mungu alitegemea wale ambao wameokoka wataishi maisha hayo ya utakatifu, ili naye Mungu atutembelee, ili Mungu naye ahudhurie kwenye ibada. Anakuja namna hii, tumekaa, anakuta ni vichaka vimejaa hivi. Ngoja nikuulize swali dogo, umetembea ukashikwa na haja kubwa ile ya kuharisha, sawa jamani? Haja kubwa kufanya nini? Ya kuharisha. Na hakuna starehe nzuri kama ya kunywa. Amina. Uliza madaktari, madaktari wanakuuliza tumekufanyia operation, umepamba hata angalau kamaji kadogo kametoka. Huyu rudisha kule tena. Ukienda hospitali wakakuuliza una siku ngapi hujaenda chooni, nina siku mbili, wanakupiga kisu. Uongo ukweli? Afya ya Mkristo ni kuwa na maisha matakatifu. Haleluya. Na afya ya binadamu ni kwenda haja kubwa na ndogo. Ndugu yangu, ikibana hapa hapa, jasho litakutoka jembamba. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Uliza ambaye ameshawahi kubana na hiyo kitu, jasho linatiririka, unalia, unaimba nyimbo zote. Niwe nikimbize hospitali, jamani, nikimbize. Bwana saidie sana. Tumbo liko timu. Bwana saidie sana. Na kwa wazungu kujamba ni afya, sema amen. Amina. Ukiwa umekaa naye yeye kuporomosha pa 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 pa. Yaani ni kitu cha kawaida. Bwana saidie sana. Kwa sababu ni afya. Sema amen. Sasa umeshikwa hiyo, unaenda kwenye kichaka, unategemea utakuta pako salama, unakuta huyu amehalisha, huyu amehalisha. Utakubali kusimama pale? Mungu ndivyo anavyotuangalia. Anategemea waliookoka ambao ni waenda mbinguni, ambao Yesu alikuja akawafia, wakasamehewa dhambi, wakatakasika. Anakuja katikati yetu, anakuta dhambi zimenyewa, anakuta kuna mhalo, anakuta kuna mhalisho, anakuta kuna kipindupindu. Hivi wewe utakaa pale na wewe ufanye shughuli yako? Unahama, ukihamia pengine unakanyaga. Wasaidie sana. Kwa hiyo kanisa limechafuka na watu wamechafuka. Bwana anaangalia ni nani aende aseme naye, anakosa, na akikosa Mungu anarudi kule mbinguni. Bwana tuhurumie sana, sema amen.
Asubuhi ya leo hii nataka nikwambie Mungu anatumia watakatifu, sema amina. Mungu anatumia waliookoka, sema amina. Asubuhi ya leo Mungu anatumia wenye wito, sema wenye wito. Sema wenye wito. Mungu anatumia wale waliosamehewa dhambi na ambao wanajua thamani ya wokovu na Mungu. Haleluya. Mungu ndio anaowatumia na hao ndio wanaoenda. Hebu naomba nikuulize mambo mawili matatu. Naomba tusome kitabu kwanza cha Wagalatia sura ile ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza. Alafu ujiandae kunijibu. Leo mahubiri hapa mwanzoni nitataka unieleze. Nitahubiri kwa kukuuliza, nitafundisha kwa kukuuliza maswali madogo, alafu baadaye tutatiririka na somo, tutakuwa tumemaliza, narudi nyumbani. Kanisa ladha imekwisha kwa sababu waliookoka Mungu anaona wana shida, wana matatizo, na Mungu huwa anachukia dhambi, anachukia uovu. Mama mmoja kule Kongo anaitwa Domitila alienda kwenye kundi la watumishi wa Mungu, kulikuwa na conference kubwa. Alipofika pale, Bwana akamuondoa katika mwili. Alipomuondoa katika mwili, Bwana saidie sana. Lakini kabla ya kuondoka, Mungu alimwambia utasafiri. Kamwambia atasafiri niende wapi? Yule mama hakupata majibu. Wako kwenye ibada, yule mama alistukia anadondoka chini. Podondoka chini akachukuliwa mpaka mbinguni. Bwana saidie sana. Akatembezwa mbinguni. Akatembezwa mpaka akapelekwa Jehanamu. Hivi vitu vipo. Hata Yohana alikuwa katika roho, sema amina. Yohana anasema nilikuwa katika roho, kisha nikaona nyuma yangu, nikaona mtu, nilipogeuka akamuona Yesu, sema amen. Jamani, amina. Miguu yake ni kama shaba, nywele zake ni kama dhahabu. Haleluya. Maono yapo. Paulo anasema akaona maono mpaka mbingu ya saba. Kwa hiyo mtu kuonyeshwa mambo ya mbinguni ni kitu cha kawaida ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo huyu mama alipochukuliwa akapelekwa mpaka Jehanamu. Akauliza hiyo nini? Akaambiwa ni Jehanamu kwa ajili ya watenda dhambi. Halafu akapelekwa mbinguni, akaona uzuri wake. Sema uzuri wa mbinguni. Sema uzuri wa mbinguni. Huyu mama akatamani kuishi kule, lakini yeye alikuwa bado hajatakasika, hajawa safi. Bwana saidie sana. Yule mama